Usipokubali kupambana, nisikilize kwa makini basi, uniangalie macho, usinywe supu nyingi nyingi, sawa? Taratibu taratibu, wakati unamsikiliza mtumishi, sawa? Usipokubali kupambana, hauwezi ukapata kile kilicho chako. Na ndio maana mimi ninakuombea Mungu akuondolee unyonge katika jina la Yesu Kristo. Ukishakuwa mnyonge utashikwa mpaka huku pasikoshikika. Mimi nakwambia kweli. Mungu akuondolee unyonge katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe uwezo wa kupambana. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Maombi ni silaha, maombi ni silaha ya kumpiga adui yako. Maombi ni silaha ya kuwadondosha maadui zako. Wakati ambapo utakapokuwa mwombaji, kuna moto unakuzingira. Moto, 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 moto unakuwa umekuzingira. Jambo lingine, uwe ni mtoaji wa sadaka. Wengine mko mahali hapa, ukifundishwa swala zima la utoaji wa sadaka, hata kama sio hapa, hata kama ni kule kanisani, unadhani eti mtumishi anataka chukue hela yako. Nisikilize kwa makini, mimi ngoja nikufundishe tena. Iko hivi, wakati ambapo unapofundishwa swala zima la kutoa sadaka, sadaka ni alama ya upatanisho. Utoaji, unapotoa unafanya upatanisho wa nafsi. Ukitaka uongee na Mungu kwa haraka na ukitaka Mungu akusikie kwa haraka, uwe ni mtoaji wa sadaka. Unapokuwa mtoaji wa sadaka, utamfanya Mungu masikio yake yawe wazi kwa ajili yako wewe. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 50 ule mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Wakati ambapo unapojua kutoa sadaka, unafanya agano. Barikiwa sana. Unafanya agano, unaingia kwenye agano, unaingia kwenye makubaliano kati yako wewe na Mungu.